Hakika ametoa habari Mwenyezi Mungu aliyetukuka, la najata yauma alqiyamati, hakuna kuokoka ama kufaulu siku ya Kiyama, illa liman salima qalbuhu, isipokuwa kwa yule ambaye moyo wake utakuwa ni wenye kusalimika. Wasalamatul qalbi, na kusalimika kwa moyo wa mwanadamu, taktadhi taharatuhu, unafungamana na usafi wake, minalghilli walbaghdai, kutokamana na kinyongo na chuki. Ili usafi wa moyo wa mwanadamu uwe utapatikana, lazima kuondoke kitu kinachoitwa chuki na kinyongo katika moyo wa mwanadamu. Qala jalla wa ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ya Kiyama ni siku ambayo kwamba ni nzito, siku ambayo haitokwenda kumfaa mtu mali yake wala watoto wake. Leo tukiwa kwenye dunia hii, yule mwenye mali anamdharau yule ambaye hana mali, yule ambaye ni mwenye watoto anamdharau yule ambaye hana watoto. Vitu vyote hivi ambavyo twajifakhiri navyo katika ulimwengu huu, Allah anatufahamisha siku ya Kiyama havina nafasi. Mali yako, watoto wako hawatokwenda kukusaidia mbele ya Allah, illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye kwamba atamjia Mwenyezi Mungu akiwa na moyo uliosalimika. Hii ni Suratu Shuara kuanzia aya nambari 88 mpaka 89. Kama anna Allaha jalla wa ala, kama ilivyo Mwenyezi Mungu aliyetukuka, atamma ni'mata ahli aljanna, ameikamilisha neema ya watu wa peponi, bi an nazaa ma fi qulubihim, kwa kuondoa katika nyoyo zao, minal ghilli, kutokamana na chuki, waja'alahum ikhwana, na kuwafanya watu wa peponi kuwa ni ndugu. Allah subhanahu wa ta'ala akituwezesha kuiingia pepo yake, kwa sababu hakuna ambaye ataingia pepo ya Allah kwa amali zake, isipokuwa yule ambaye ataingia peponi ataingia kwa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa watu wanapoingia kwenye pepo ya Allah, watu amewaondoa kinyongo na chuki katika nyoyo zao, sio peponi peke yake, lakini duniani pia walikuwa hawana chuki wala kinyongo kwa wengine. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, fakad thabata fi hadith Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hakika imethibiti kwenye hadithi ya mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, annahu suila, hakika yake aliulizwa, ayu nnasi afdalu, ni watu gani ya Rasulallah waliokuwa bora bora kwa wenzao hapa duniani na bora kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Masahaba wanamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqala, Mtume akasema, kullu makhmumi lqalbi, ni kila ambaye kwamba atakuwa na moyo wa makhmum, saduqul lisani, mwenye ulimi wa kuzungumza kweli. Qalu, wakasema masahaba, saduqul lisani naarifu, yule ambaye mwenye ulimi wa kuzungumza kweli tunamjua. Fama makhmumul qalbi, ni nani ambaye kwamba anamiliki sifa ya moyo unaoitwa makhmum? Wanamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala, Mtume akasema, huwa taqiyu, ni yule ambaye kwamba mwenye uchamungu. Annaqiyu, ni yule ambaye kwamba aliyekuwa safi kwenye moyo wake, la ithma fihi, moyo ambao hauna madhambi ndani yake, wala baghya, wala moyo ambao haumdhulumu mtu yoyote, wala ghilla, wala moyo ambao kwamba hauna chuki na kinyongo kwa watu wengine, wala hasada, wala moyo ambao kwamba hauna hasad. Huu ndiyo mahmumul qalbi. Na yule ambaye ataweza kuumiliki moyo huu, basi atakuwa ni bora kwa viumbe wenzake duniani na atakuwa ni bora zaidi mbele ya Allah jalla fi'ula. Mimi na wewe tujiangalie ili tuweze kuingia katika moyo huu, ili tuweze kusalimika mbele ya Allah jalla fi'ula. Je, mioyo yetu imejaa ucha Mungu? Je, mioyo yetu haina madhambi? Je, nyoyo zetu ni safi? Je, nyoyo zetu hazidhulumu mtu yoyote, wala hazina chuki wala hasad? Huu ndio moyo ambao ni wenye kusalimika mbele ya Allah jalla fi'ula. Hadithi imepokelewa na Ibn Majah kwa nambari 3416. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii kwenye kitabu chake anachokiita Asilsilatu Sahiha, utaipata kwa nambari 948. Waqala sallallahu alayhi wasallam aidan, na amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, kwa mara nyingine, la taqata'u, musikatane kizazi. Mtume sallallahu alayhi wasallama anatukataza enyi Waislamu, anatukataza enyi wanadamu, tusikatane uzazi. Ndugu asimtenge ndugu yake, dada asimtenge kaka yake, wazazi wasiwatenge na kuwabagua watoto wao. La taqata'u. Mtume sallallahu alayhi wasallama anapiga marufuku jambo hili, kwa sababu ukiangalia hadithi ya upande mwingine, Mtume anasema la yadkhulul jannata qati'u, hawezi kuingia peponi mwenye kukata uzao. Leo inafikia mahala baba anamwambia kijana wake, kwa sababu wamepishana kauli na maneno, ya kwamba kwa utovu wa heshima na adabu uliouonyesha kwangu, natoa kauli kwa familia yangu hii, lau nitakufa kijana huyu asikanyage hata kwenye jeneza lako. Na ili hali ni mtoto wako, na ili hali ni damu yako, na ili hali Mtume sallallahu alayhi wasallama ametoa onyo na katazo katika jambo hilo. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallama akaendelea akisema, wala tadabaru, na wala ndugu asimuhame ndugu mwenzake. Bimaana huu ni undugu wa Uislamu. Jirani asimkimbie jirani mwenzake kwa sababu ya matendo ya jirani mwenzake. Leo imefikia mahala majirani hawazungumzi. Leo imefikia mahala majirani hawasalimiani. Leo imefikia mahala mwanamke anamwambia mume wake ya kwamba kwa utovu wa adabu na nidhamu kwa jirani mwenzangu, naomba uniondoe katika mji huu unipeleke mji mwingine. Na wakati Mtume sallallahu alayhi wasallama kwenye hadithi nyingine anasema ya kwamba haifai mwanadamu kumuhama ndugu yake mwanadamu zaidi ya siku tatu. Leo kuna watu hapa wamefika miaka na mikaka hawaongei, wamefika miaka mingi chungu mzima hawasalimiani, na wala akifikwa na matatizo jirani yake hawezi kwenda kumsaidia na kuyatatua matatizo yake. Kisha tunadai sisi ni Waislamu. Huu ni Uislamu feki. Uislamu ambao kwamba sahihi ni huu ambao kwamba tunaozungumzia. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wala tabaghadhu, na wala msichukiane, wala msichukiane. Leo chuki zimejaa katika miji mbalimbali, leo chuki zimejaa katika majumba mbalimbali. Watu hawaazimani vitu, watu hawasaidiani kwenye majumba kwa sababu ya chuki. Fulani juzi alikuja na kitu fulani, wanangu wakaingia kwake kwa ajili ya kwenda kuomba kitu kile akawanyima, basi na mimi naamua kuwanyima wanawe kama alivyowanyima wanangu. Uislamu hautufundishi kitu kama hicho. Wala tahasadu, na wala musihusudiane. Hasadi ni nini? Hasadi ni kutamani neema aliyokuwa nayo mwenzako imuondokee. Hii ni hasad. Mwenzako ana kazi nzuri, Kila ukikaa watakiwa umuombee Mungu ili Allah aweze kumwezesha na aendelee kwa muda mrefu kwenye kazi ile, ili aweze kuwa chanzo na sababu wale wanaokuwa wawe watakuja kuandikwa kazi na mtu yule. Lakini leo kwa sababu ya chuki na hasadi zilizojaa katika nyoyo zetu chafu mbaya, inafikia mahala mtu anakwenda kumwombea Mungu mwenzake ili aweze kuporomoka kwenye kazi anayoifanya. Wala tahasadu, na wala msihusudiane. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wakunu ikhwana, na muwe ni ndugu, kama amarakumullah, kama alivyowaamrisheni Allah jalla fi ula. Hadithi imepokelewa na Imamu Muslim kwa nambari 2563. Ameisahihisha Sheikh Albani hadithi hii kwenye Sahihul Jami, utaipata kwa nambari 4072. Wayaqulu sallallahu alayhi wasallama, na anasema Mtume rehma na amani zimshukie yeye kwenye hadithi nyingine, ala ukhbirukum bi afdala min darajati siyami wassalati wassadaqa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawauliza masahaba wake akisema, je, nisiwapeni habari? Je, nisiwaambieni bi afdala min darajati siyami, kwa kitu ambacho kwamba kitakuwa ni bora zaidi kuliko daraja ya mtu kufunga swaumu ya sunna, wassala, na kutekeleza sala ama ibada ya sunna, wasadaka, na kutekeleza sadaka. Qalu bala, masahaba wakasema tueleze ewe Mtume wa Allah. Qala, Mtume akasema, islahu dhati lbaini, ni kusuluhisha baina ya watu wawili, ni kuwapatanisha wawili ambao kwamba waliokosana. Yule ambaye atakuwa jukumu amelichukua la kuweza kuwaleta ndugu zake karibu baada ya kuwa wametengana kwa kipindi kirefu, baada ya kuwa hawazungumzi, hawasalimiani, hawasaidiani, atakayeamua kulichukua jukumu hilo basi ni bora zaidi kuliko kuswali zile ibada za sunna, kuliko kufunga zile saumu za sunna, kuliko kutoa sadaka. Leo angalia mtu ambaye anasimama qiyamul layl, anaambiwa mtu mwenye kusimama qiyamul layli usiku mzima hawezi kuwa bora kwa yule atakayejitolea kuwapatanisha wawili waliokosana. Lakini leo ndio tuko msitari wa mbele katika kuwakosanisha majirani, katika kuwakosanisha ndugu, katika kuwaweka mbali mbali familia kwa maslahi yetu sisi wanadamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuonyesha ubora wa jambo la kupatanisha watu wawili. Anasema Mtume, fa inna fasada dhati albaini hiya alhaliqa, hakika ya uharibifu, hakika ya uchafu, hakika ya kutokuelewana baina ya watu wawili, hiya alhaliqatu, hicho ni kinyoleo. Ni kama mfano wa mashine ambayo inayonyoa nywele za mwanadamu. Rawahu Abu Daud. Hadithi imepokelewa na Abu Daudi kwa nambari 4919. At-Tirmidhi kaipokea hadithi hii kwa nambari 2509. Ameisahihisha Sheikh Albani fi Sahih al-Jami' kwa nambari 2595. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine Mtume anasema la aqulu tahliku sha'ra, sisemi ya kwamba jambo hilo la kutokuelewana baina ya watu wawili ya kwamba linanyoa mtu nywele zake, walakin tahliku dina, lakini jambo hilo linainyoa dini ya Allah. Maana yake jambo hilo linaisambaratisha na kuiharibu dini ya Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini? Wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu nyote enyi wanadamu na wala msitengane. Sasa wewe pale ndugu yangu katika iman, utakaposababisha ugomvi baina ya ndugu na ndugu wasielewane, tambua unauvunja na kuuharibu Uislamu.
Hadithi hii ambayo niloisoma imepokelewa na At-Tirmidhi, utaipata kwa nambari 2510. Ameisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 2814.